E bwana, mchezo wa Simba dhidi ya Petro de Luanda ya Angola, mchezo ambao wengi tuliamini mnyama Simba ataibuka na ushindi mnono akiwa uwanja wa nyumbani Benjamin the Stadium Mkapa, sehemu ambayo mnyama Simba ni machinjo yake, lakini hii leo imekuwa tofauti. Mnyama Simba amechezea kichapo cha goli 1-0 na mchezo umemalizika na mnyama kukubali kichapo hicho. Lakini mchambuzi kutoka Crown FM Jemedari Said amelipuka mazito kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya mchezo kumalizika na mnyama kukubali kichapo hicho. Ameandika kwamba Petro Atletico wamchinja mnyama kwa Mkapa. Simba imepigwa ikiwa inacheza kawaida sana, pamoja na kwamba kipindi cha kwanza walionyesha nafuu, lakini general performance ni poor, kawaida sana. Wachezaji haswa walioingia sabu karibia wote hawakuwa na hakuna cha maana walicholeta kiwanjani. Unadhani wao ndio walianza. Jean Charles Ahoua, Chasambi Mukwala Soa, unaweza ukazani hawajapata hata dakika moja. Mligo anapaswa kujua tofauti ya kucheza Champions League ya Afrika na kucheza NBC Premier League ya kina Kayoko. Unapaswa kujituma na kutumia maarifa yote uliojaliwa kwenye soka. Bao lilianzia na makosa yake. Wakati nafanya mahojiano na Global TV, niliwaambia ugumu wa hii timu ya Angola, nikawaonya Simba hawana kundi mchekea, nadhani wataanza kunielewa. Nikasema watajikuta wao ndo wako kundi gumu. Kama mwamuzi asingekuwa na moyo wa huruma, basi mnyama angekula 2-0. Kulikuwa na penalty ambayo aliamua kuifunika kombe mwanaharamu apite. Vinginevyo angeweza kusema penalty bila shaka lolote. Bwana, huyu ni Jemedari Saidi, mchambuzi kutoka Crown FM, ameripuka mazito kweli kweli baada ya mnyama kupoteza kwa goli 1-0, mchezo muhimu kabisa. Kumbuka Tanzania, I mean Afrika, michezo ya Afrika unapaswa kushinda michezo yako ya nyumbani ili ujihakikishie kutinga hatua ya robo fainali. Kumbuka mwaka jana Young Africans walipoteza mchezo wa nyumbani, ndio hapo ikaanzia tatizo na mpaka wakashindwa kutinga hatua ya robo fainali. Nikukumbushe mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.